Halmashauri iweze kuwa na dira nzuri katika uchimbaji wa madini, na hiyo ni kampeni kubwa kwa ajili ya kuwezesha kupata mapato mengi ya halmashauri. Kwa hiyo utaratibu huu upo na unaendelea. Kwa hiyo tu kitu cha msingi ni kusisitiza kwamba tunaendelea kusimamia hili jambo na mkurugenzi, mchakato uanze mara moja ili sasa tuweze kukamilisha azma hii, kufanya tathmini katika migodi yetu yote kwenye maeneo yetu yote, ili sasa tujue thamani ya vitalu vyote vile kama vitatuwezesha kupata tani ngapi, na tuwe na andiko maalum linaloelekeza hilo ili tuweze pia wanalo katika halmashauri yetu, ili sasa liweze kutuongoza namna ya kuweza kufanya utekelezaji. Hata tunapomtafuta mwekezaji katika vitalu vyetu, tafsiri yake tutakuwa tunamuonyesha kitu ambacho tayari kimeshafanyika utafiti, badala ya kuwa tuna vitalu halafu hujui chini kuna tani ngapi. Na haya ni maelekezo ya serikali yametutaka kufanya hivyo, na sisi kama halmashauri tunatekeleza. Sasa kama mnavyopita, mnaona kabisa kwenye mageti yetu, baadhi ya mageti yamewekwa mabango ambayo yanaonyesha kwamba simama ukaguliwe. Ni kituo cha kukagua ushuru wa mazao, kusanya ushuru wa mazao, yamewekwa. Na sasa upo utaratibu unaoendelea kujenga mageti, na sio ya nyasi tena, ni kujenga mageti mazuri ili sasa hata kifika mvua ya upepo yule mkusanyaji ushuru atakuwa amekaa mahali salama. Na sasa mpango uliopo mwingine ambao tayari upo kwenye utaratibu, tumeona maeneo mengine ambayo umeme haujapita kwa karibu na kunakuwa na adha ya kuchaji simu, kwa maana zile post inasababisha kwamba mtu gateman anatoka hapa anaenda kuchaji umbali mrefu, inasababisha magari yanapopita pale hayamkuti, au kama yatamkuta manake hana post, iko chaji. Tumeweka utaratibu mzuri ndani ya halmashauri, kwa maana sasa kuna utaratibu wa kununua sola zile ndogo kwa ajili aweze sasa katika maeneo yale aweze kuchaji pale pale, ili sasa pasiwe na kisingizio kwamba nilitoka kidogo na gari likapita. Kwa hiyo utaratibu huu umeboreshwa.